Action.
No woman, no cry.
Yo, tuko kwenye wiki ya kuelekea mwaka mpya eh. Sasa kama wewe ni mpenzi wa movie, sidhani kama bado hujalisanukia hili trailer.
Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now.
Yes, Wakanda Forever. Trailer limeshatoka tayari, tumeshaliona na nini. Na kikubwa ambacho nimekiona mule bana ni ujio wa Namor, yule kiumbe wa majini mwenye ubinadamu ndani yake. Ametambulishwa baada ya SDCC kuanza Alhamisi iliyopita mpaka Jumapili, na kuamkia Jumapili hiyo hiyo kulikuwa na Marvel Studio Hall H Presentation 2022 pale San Diego Comic Con Studio, na imefichua uwepo wa Namor the Submariner kwenye tambara hili la Black Panther 2. Kwenye comics Namor anaitwa Namor Mackenzie, huku akiwa amezaliwa kutoka kwa baba binadamu na mama Princess of the Kingdom of Atlantis. So jamaa ana uwezo wa kuishi nchi kavu, baharini, huku akiwa na superhuman abilities. Mzigo unatoka mwaka huu tarehe 11 mwezi wa 11. Imagine itakuwaje hapo. Mzigo utakuwa wa tofauti sana na wa kushangaza zaidi, unaambiwa. Kama tunavyoona kutakuwa hakuna uwepo tena wa Chadwick Boseman, lakini inamleta kwenu Atlantis antihero huyu kama villain mpya ndani ya ulimwengu wa MCU, ambapo ndo Namor the Submariner huyu. Namor anajulikana kama antihero ambaye alikuwa na ugomvi na jamii ya Wakanda, yani Atlantis versus Wakanda, na inaonekana huu utamaduni unaletwa sasa kwenye live action. Na kwenye hili trailer kunaonekana kama kuna flashback fulani hivi zinazomuhusu Namor, ambapo kuna mmoja anaonekana amezaliwa akiwa na muonekano kama ule wa kwenye vitabu vya comics wa kuzaliwa na ankle wings, na nyingine zikimuonesha Namor akiwa bado mdogo huku akitazama majengo yakiungua na moto. Na kwenye ile sehemu ikimwonyesha Namor na vazi la sherehe, imethibitisha kuwa Marvel Studios wanajenga ulimwengu mwingine kupitia Namor, ambapo tutashuhudia stori nzuri sana mbeleni kupitia utamaduni wa Wakanda Forever. Pia kwenye hili trailer bana, hakuna ile mifanano kama wa kwenye comics, maana Namor ana macho angavu na yenye ubahari na ngozi ya rangi, na hii inajaribu kutukumbusha kuwa jamaa baba yake ni binadamu tu wa kawaida. Lakini kwa vyovyote itakavyokuwa, Marvel lazima kuna urithi ambao upo kwenye ulimwengu wa Atlantis ambao ulianzia kule comics, lazima huku pia uletwe, kama vile ule ugomvi wa King T'Challa na yale mahusiano yao. Ingawa Chadwick Boseman ameshafariki, pengine utajiuliza itakuwaje na ni nini kitaendelea bila yeye, hasa ukizingatia ugomvi wao ulikuwa kupitia masuala ya uongozi mpaka kufikia kuwa kwenye kitu kimoja na kushirikiana kwa mengi sana. Na kingine bana, tusitegemee kumuona Namor na King T'Challa. Unaambiwa ni siku moja tu tangu teaser idondoke pale mjini YouTube na views wameshafika milioni 18 na zaidi. Pia mwanadada Tems kutoka Nigeria amekula shavu bana kwenye soundtrack ambayo ni kama remix fulani hivi kutoka kwa Bob Marley, No Woman No Cry. Cha kufanya tusubirie tu mwezi wa 11, hapo sio mbali sana. Mzigo unakuwa unadondoka ama nini? Mimi naitwa Winnie Mary, Instagram na Twitter pale ni Winnie_Mary.
Action.